Okay. Setup yetu ya leo ni ya watu 500 and the basic color it's red and white, you see. Red and white waga inapendeza sana bwana. And let we see kwenye meza what are we having today? Tuna groundnuts. Wow. Tuna dish kwa ajili ya soup. Tuna sahani kwa ajili ya catalogs. Tuna aina tatu ya glass actually. Tuna juice glass. Tuna champagne glass. No, this is not a champagne. This is a juice. This is a beer. And this is a whisk glass ama wine glass, si ndio? Now, man, this setup is so good. Na tuna kitu gani chingine kipya? Catalog zake. You guys, you need to make a very good opportunity. Ukiwa unachagua, unajua decorator kwenye sherehe yako, lazima ujue ni mtu gani ambaye unamlenga anaweza kufanya kitu kizuri na wewe mwenyewe ukaweza kuenjoy. This is Cheni TV. I go by the name Romy Joyce. Niko na Mbogo ambaye is the man behind the camera, anafanya mambo yake. This is Cheni TV. Let's make it happen mpaka mida ya jioni jioni hivi, eh? Kwa more details. I am Romy Joyce. I go by the name Romy Joyce. Tuko na Bi Helen Mushobozi ambaye ndo bride wa siku ya leo kwenye pre-wedding party yake ambayo inafanyika Kiramu. Mambo?
Poa.
You're looking so gorgeous.
Thank you.
Okay, nani ambaye amechagua rangi ya white and red?
I and my mom.
Okay, uliangalia vigezo gani sana kwenye kuchagua rangi?
No, we both prefer red, and red makes a lady or anyone shine more. So that's
Like your mama's girl, huh?
yeah.
Shazoea kwamba mtoto wa kike ni baba. Wewe kwa mtoto wa kike wewe ni mama.
Mama na baba both.
Okay.
Kila mtu They're both my favorite.
Who's your favorite? Okay, the first day unakutana na your man to be, where was it?
It was in a meeting.
Okay.
Yeah, it was in a meeting where we just were friends. So later it happened what it happened. And now
Share kidogo story na Tanzania.
he's amazing. And he is my blessing from God, because without him I wouldn't be this happy, and I'm the luckiest. That's what I can say.
Wow, that's so sweet. Labda you guys mmebahatika labda kupata mtoto ama ndo kabisa mnaenda kuanza rasmi?
No, tunaanza rasmi. Yeah, Jumamosi.
Jumamosi.
Yeah, and from there onwards.
Okay, like how old are you and how old he is?
I am 25 and is 31.
Okay, sio like
No, I prefer that age.
Bwana, huyu ni Bibi Helen. Siku ya leo labda kwenye kuinvite wageni wako ulitumia vigezo ama ulisema like let everyone come?
My close friends, my relative, loved ones. I didn't call everyone, but the people that are close to me and they mean a lot to me is the people that I want to share these beautiful moments with them. Yeah.
Ilikuwaje ukachagua Kiramu labda na sio open place?
Weather condition, my dear.
Huku so like uli search.
So we, yeah, yes, we have to have all the possibilities. So mwezi wa tisa ni mwezi wa mvua, unaenda na kurudi haujulikani. So we are like, no, we don't take risk. So Kiramu is the best for us.
Okay.
Yeah.
Labda mnapendelea labda kuishi sehemu gani after wedding?
As in place.
Yes. Labda Dar es Salaam.
Yeah, Dar es Salaam is fine for us.
Let's talk about kids. How many kids do you want? And what does he prefer?
He prefers two. As long as I can give it, it's okay.
Yeah.
And the financial status supports. But four, actually, four.
Okay, naomba uambie kitu wazazi wako na kamati nzima.
I love my parents with all my heart, and I am so grateful for them, for their love and support they showed me. And wanakamati wote, nashukuru kwa support yenu. Mmefanikisha jambo hili kwa hali na mali. Kwa hiyo nawapenda na nazidi kuwaombea baraka tele. Mungu awazidishie pale walipopungukiwa na wazidi kuongezwa baraka.
Tumezungumzia siku nzima. How was your timetable today?
I was relaxed. I was treated like a queen. Like everything comes to me. I ask this. So it was a beautiful day.
Ilianzia labda uliamka saa ngapi, ulikuwaje?
Of course, I always wake up in the morning.
Maana unaamkaga saa 6 wewe.
Yes. Uh-uh. Hapana. So I woke up in the morning as usual. I took my breakfast. I was there chilling, watched movies. Then later, I went to the, they came and do my makeup. Now I'm here.
Ulifanyia nyumbani?
Yeah.
Okay. Who did you make?
There. A certain sister called Doreen.
I mean Pendo, Pendo. Yeah.
Is this thing real? This is your engagement ring. Jamani, this thing is so gorgeous. Umeona ilivyokuwa kubwa, mtoto kavaa jiwe nini kapendeza. This is Cheni TV and I go by the name Romy Jons. Tuko kwenye sherehe ya bibi dada Helen ambayo itaenda kuendelea hapa Kiramu. Mengi utajionea mazuri. Hii ndo kwanza inaanza eh? Amsha amsha, mtoto kapendeza, mtoto wa Kihaya. Unaambiwa mtoto wa Kihaya bwana kajaa kila sehemu na hana kasoro. Wote tuna what do you call it? Mwanya, right? Yeah. Mimi ni Mwaya pia, tukutane tena baadaye. This is Cheni TV, tuko na Mama Helen. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, umependeza sana.
Asante mwanangu, na umependeza.
Hii thank you. Hii rangi ya nyekundu na black, nani alikuchagulia?
Nilichagua mimi mwenyewe kwa sababu napenda sana rangi nyekundu. Sasa niliona nikichanganya na nyeusi nitakolea.
Inaonekana kwamba Helen hakutudanganya bwana. Mama naye anapenda rangi nyekundu. Mama, siku ya kwanza Helen amekwambia mama, nimepata mchumba. Je, ulimwambia neno gani?
Kwanza nilimshukuru Mungu, niliona Mungu amenipa nafasi ya pekee. Nikampongeza pia naye kubahatika kupata mwenzake. Tukaendelea kuongea kama mama
Umebahatika kupata watoto wangapi?
wawili, Hanet na Helen.
Okay, kwa Helen ni mtoto wako wa kwanza.
Ndiyo,
Na leo ndio ilikuwa experience yako ya kwanza kuozesha.
ndiyo.
Je, ilikusumbua ndani ya muda gani hiki?
Haikutumia muda mrefu, lakini namshukuru Mungu amenipigania.
Ulitamani labda kitu kiwe kikubwa zaidi ya hapa, ama ulitamani hiki hiki ulichokifanya ndio kiwe hivi hivi?
Nilitamani kiwe hivyo kwa sababu uwezo wangu ulifikia hapo.
Labda unaweza kuambia labda katika sherehe yako ni bajeti ya shilingi ngapi ambayo umetumia kutengeneza au kufanya event nzima ya binti yako?
Hiyo ni siri ya kamati.
Jamani, kwa nini siri ya kama tuna share kidogo?
Ni siri ya kamati. Si unaona mambo yenyewe yalivyokuwa?
Mambo ni kweli.
Yalikuwa mambo, si mchezo.
Mama wa Kihaya umejipanga. Au sio?
Mambo yamepangika.
Okay, kwenye issue nzima ya maandalizi imekutumia muda gani? Labda mwezi, mwaka?
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Ndio.
Okay, kwa maana yake mwezi uliopita binti yako alikutambulisha.
Amina.
Okay, una neno gani la kumwambia binti yako na mume wake mtarajiwa?
Kitu cha kuambia ni Mungu awape neema ya kuwapa akili na busara.
Tumeona umemkiri Mwokozi Yesu. Je, na binti yako naye ameokoka kama wewe?
Ameokoka.
Na wote mna worship kanisa moja.
Ndiyo.
Oh, glory to God. Jamani, huyu ni mama yake mzazi Helen, mama ya Kihaya, mke ya mzee Mshobozi. Amedaa mshikena yake na rangi yake nzuri, kapendeza. Hebu muangalie juu mpaka chini. Mama, nguo yako imekosti bei gani?
Mwanangu, maumivu lakini sisemi.
Nikutakie siku mwema mama, enjoy sana. Tuko na mzee mwenyewe baba Mshobozi. Baba, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Baba, sherehe ya binti yako imegharimu shilingi ngapi?
Naam,
Sherehe ya binti yako imegharimu shilingi ngapi?
milioni 40.
Milioni 40. Je, ulichotegemea ni sawa sana kilichotokea?
Vizuri sana.
Labda nyie ni wa Bukoba sehemu gani? Nyie ni wenyeji wa Bukoba sehemu gani?
Kamachumu.
Kamachumu. Una
Wilaya ya Muleba, tarafa Kamachumu.
Kamachumu kubwa lakini Isiko, Bugongo, Kongo.
Haya, kijiji Bukongo. Kijiji Bukongo, kijiji Bukongo.
Okay, una nini cha kumwambia binti yako?
Mimi namwombea maisha mazuri, aende akatunze ndoa yake, akamheshimu mume wake, wapendo wote wapendane, waheshimiane, aweze kuishi na kudumia na kudumisha ndoa yao kama sisi tunavyofanya, tunapendana na mke wangu.
Tale mama mzima kabisa.
Marahaba, ujambo? Mi mzima mwanangu.
Una neno la gani la kumwambia binti yako kwa siku ya leo?
Kwa kweli namtakia kila laheri katika ndoa yake. Kitu muhimu aende akatii mume wake kwa kila jambo. Kitu muhimu aende akachukuliane na watu wote atakaokutana nao. Mwanamke ni mama yake, mwanamume ni baba yake. Kwa hivi tunamtakia kila laheri, akapate maisha mema na mume wake, waishi pamoja mpaka kifo kiwatenganishe.
Nawaambiaje wale wamama ambao au wanawake au wanaume wasiowaheshimu wenza wao?
Kwa kweli ni dhambi, kwa sababu hii ni amri ya Mungu. Unapoolewa ni huduma, lazima mhudumie mume wako, mhudumie mke wako.
Siku ya leo Tanzania imepata pigo kidogo, imepoteza watu katika ile ajali ya meli ambayo imezama. Una neno gani la faraja la kuambia familia ambao wamepoteza ndugu jamaa na marafiki?
Ninaombea familia zote zipate faraja, kwa sababu ni msiba mkubwa, msiba mzito, kila mtu ameumia. Mungu awajalie uvumilivu, lakini Mungu awajalie amani ili waweze kuvuka katika kipindi hiki kigumu. Mungu awabariki.
Amina mama, nikutakie.
Amina.